Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, hakika leo nimekuletea kisa cha Al-Imamu Al-Bukhari pindi tu alipofika mji wa Baghdadi nchini Iraq na kupatiwa mtihani ambao wanachuoni hao wa Baghdadi walimwandalia na kumpima uwezo wake wa hifdhi wa kukariri. Lakini cha ajabu, mtihani huu Imam Al-Bukhari aliushinda na kuwastaajabisha wanachuoni hao. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Wakati Al-Imamu Al-Bukhari alipowasili nchini Iraq katika mji wa Baghdadi, wanachuoni wa mji huo walikubaliana kuupima uwezo wake wa kuhifadhi na elimu yake. Waliteua watu 10 ambapo kila mmoja alipewa hadithi 10, yaani katika hao watu 10 waliopewa hizo hadithi 10, jumla ni hadithi 100. Hata hivyo, walizibadilisha hadithi hizo kwa maksudi, wakachanganya isnadi, yani ile silsila ya wapokezi. Mfano, an Ali ibn Abi Talib an kadha an kadha an kadha, wakazichanganya zile silsila za wapokezi. Walizichanganya kila hadithi moja baada ya nyingine, na pia matini walichanganya pia matini ya hadithi moja wakachanganya na matini ya hadithi nyingine. Na hivi jinsi tukio lilivyokuwa. Mtu wa kwanza alianza kusoma hadithi yake ya kwanza, kisha ya pili hadi ya 10, zote zikiwa zimegeuzwa. Kila alipomaliza hadithi moja, Al-Imam Al-Bukhari alikuwa akijibu kwa unyenyekevu, la aarifuhu, la aarifuhu, ya kwa maana sijui hadithi hiyo, sijui hadithi hiyo. Watu wote 10 walifanya hivyo hivyo hadi hadithi zote 100 zikashushwa, yani zikasomwa zote mbele yake. Wanachuoni waliohudhuria wanachuoni hawa walishagundua kwamba Imam Bukhari ameugundua mchezo huo, lakini watu wa kawaida awam walipata mshtuko na kuanza kunong'ona, huyu ndiye Imam Bukhari aliyemsifia kwa kumbukumbu yake, au wanaomsifia watu kwa kumbukumbu yake, yani wale watu wa kawaida ambao wasiojua chochote walikuwa wanaanza kumshuku Imam Bukhari ndio huyu ambaye anatangaa kwa uwezo wake mkubwa wa kuhifadhi na elimu yake ya juu. Walizungumza namna hiyo. Maajabu ya kumbukumbu yake Imam Bukhari. Baada ya wale watu 10 kumaliza, Imam Bukhari alimgeukia mtu wa kwanza na kusema, wewe hadithi yako ya kwanza uliyosoma ni kadha na kadha, lakini isnadi ulioiweka ni ya hadithi ya 7 au nyingine, yani katika hadithi zako 10 ulizozisoma, hadithi yako ya kwanza isnadi imetoka katika hadithi yako ya 7 ambayo wewe umeisoma, na isnadi sahihi ya maneno hayo ni fulani. Alikuwa anasema hivyo. Alizirudia hadithi zote 100 kwa mlolongo ule ule wa makosa waliofanya wale watu 10. Kisha akazisahihisha zote papo hapo kwa kuweka kila isnadi kwenye matini yake sahihi. Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, mwanachuoni mkubwa aliyemshukuru Kitabu cha Sahihi al-Bukhari anatoa maoni yake juu ya tukio hili akisema, si jambo la ajabu kwamba yeye alikuwa anajua hadithi hizo kwa usahihi, lakini jambo la kustaajabisha zaidi ni kwa jinsi alivyoweza kuhifadhi zile hadithi 100 kwa makosa yao yale yale kama walivyozisoma baada ya kuzisikia tena kwa mara moja tu. Hii inadhihirisha kuwa Imam Bukhari hakuwa tu na elimu ya hadithi, bali alikuwa na uwezo wa kunasa, photographic memory, kila kitu alichokisikia kwa usahihi, na alikuwa na uwezo wa kukinasa wakati huo huo na kukiweka kichwani mwake. Hii ni uwezo mkubwa kabisa wa al-Imamu al-Bukhari aliyokuwa nao. Mpenzi mtazamaji, hakika umepata faida kutokana na kisa hiki kifupi cha uwezo mkubwa ambao aliyokuwa nao al-Imamu al-Bukhari na hadithi ambazo amezisahihisha yeye leo hii ni tunu kwa Waislamu. Allah amrehemu na turehemu sisi pamoja. Mpenzi mtazamaji, usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote kupitia hapa Khairo TV. Kufikia hapa nisema billahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud, fi amanillah wa ila liqa.